Mti wa ngogwe na ngogwe zenyewe ni tiba, tena tiba nzuri sana na ni tiba sahihi. Wengi wamezoea kuita nyanya chungu. Leo nina mti wa mnyanya chungu na nyanya chungu zenyewe. Sasa nisikilize vizuri niweze kukupa tiba iliyo nzuri kabisa. Kama wewe ni muathirika ama ni muhanga wa enia, tezi dume, chango la uzazi kwa mwanamke, chango la uzazi, tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Sasa nisikilize vizuri kwa sababu nakupa dawa iliyo sahihi na nakupa dawa yenye kuweza kumaliza changamoto zako. Kama haujanifollow, ni follow, nita follow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Kama una changamoto ya hernia ya mara kwa mara na inakusumbua, uwe mwanamke ama uwe mwanamume. Mwanamke pia naye ana hernia vile vile. Sasa unatumia mizizi ya ngogwe kwa ajili ya kuweza kumaliza changamoto zako. Tumia mizizi ya mnyanya chungu kwa ajili ya kumaliza tatizo la hernia inayokusumbua mara kwa mara. Na wewe mwanaume mwenye tatizo la tezi dume, una uvimbe wa tezi dume uliofikia 60, 65, 70, basi unaweza ukatumia tiba ya mizizi na ukaweza kumaliza changamoto yako. Mwanamama, una changamoto ya kuto kushika mimba, unapata maumivu makali wakati wa hedhi, unatokwa na uchafu katika via vya uzazi, kuwa na mwasho katika sehemu za siri. Basi utakapotumia mmea ama utakapotumia mizizi ya ngogwe pamoja na nyanya chungu zake pamoja na tunda lake, basi utaweza kumaliza shida inayoweza kukusumbua ya kuweza kupata maumivu makali wakati wa hedhi, kutokwa na uchafu katika sehemu za siri, kuto kushika mimba. Basi utakapoweza kutumia ngogwe pamoja na mizizi yake, changamoto hiyo yote itakwisha mara moja. Lakini pia majani ya ngogwe yanatibu tatizo la vidonda vya tumbo, tumbo kujaa gesi, tumbo kuchoma choma na kuwaka moto, kupata maumivu makali ya tumbo, kukosa choo. Basi tumia majani ya ngogwe kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto ya vidonda vya tumbo. Kausha majani ya ngogwe vizuri kabisa, kisha kauka, utasaga unga wake, tumia katika uji asubuhi na jioni, kijiko kimoja asubuhi na jioni kwa muda wa wiki 2 mpaka wiki 3, na utaweza kuona mafanikio makubwa katika swala la vidonda vya tumbo. Na pia kwa wale wenye changamoto ya miguu kuvimba, miguu inakuwa na kufa ganzi, miguu inawaka moto, basi tumia majani ya ngogwe kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, kupata maumivu makali. Wanayetaka kusafisha figo, kwa changamoto za figo, maumivu ya figo, figo ina mawe, figo ina changamoto yoyote ile, tumia majani ya ngogwe kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo. Jinsi ya kuweza kutumia: kausha majani ya ngogwe, kisha utasaga unga wake, utachanganya katika uji mwepesi au maji vuguvugu, utakuwa unatumia asubuhi na jioni kwa muda wa wiki 3. Na hiyo ndio tiba nzuri ama tiba halisi ya mti wa ngogwe kwa wenye matatizo ya enia, matatizo ya uzazi, matatizo ya tezi dume, vidonda vya tumbo na matatizo mengineyo niliyoweza kukuelezea. Basi tiba halisi, tiba nzuri sana, tiba yenyewe ndio hii ya mti wa ngogwe. Mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku, mtaalamu H Doctor. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 1638 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri.